Jux amebadilisha muonekano wa kichwa chake. Utakumbuka zamani alikuwa na nywele, lakini sasa hivi ameweza kunyoa kipara, kwa maana ya kwamba ameondoa nywele zote kichwani. Sasa hii ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu unaelewa tumemzoea kumwona Jux miaka mingi sana akiwa na muonekano ule wake wa zamani wa nywele.
Mawei nini Mnyamwezi, yani kama wote.
Kwa yes, yale kupiga piga mawei na nini. Au sio? So kunyoa kipara hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza, na yeye mwenyewe ameweza kupost hii video kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ni kupitia Insta story kuwaonesha mashabiki zake kwamba amebadilika kutoka kwenye nywele na sasa hivi ameweza kuweka kipara ama dongo, au sio?
Ndio. Dongo.
So kumekuwa kuna maswali mengi sana social media, wengi wakijaribu ku create stories ama kutengeneza story mbalimbali, unaelewa tena.
Dongo. Yes.
Jana tulizungumza story ya Jux kuachana ama kufahamika kuwa ameachana na mpenzi wake Naika, baada ya Naika mwenyewe kuweza kuthibitisha kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ehe.
Sasa watu wamekuwa wakitafsiri kwamba hiki ambacho amekifanya Jux ni kama stress, unaona msongo wa mawazo ya mahusiano na vitu vingine kama hivyo.
Msongo wa mawazo.
And by the way, tukaongeza vile vile kwamba Jux ameonekana na Huddah huko Zanzibar na wanaonekana kwamba wanakula good time na vitu vingine kama hivyo.
That's right.
Tuka assume pengine kuna mahusiano yapo, kwa sababu unafahamu kwamba Huddah amekuwa akionyesha kwa kiasi kikubwa kwamba anamzimia Jux. Sasa Askana ambaye huyu ni director wa videos na amekuwa akifanya kazi sana na Jux, yani asilimia kubwa ya kazi nyingi za Jux zimefanywa na director Askana. Yeye amepost kwenye akaunti yake ya Instagram na hapa ameweka picha yake ambayo inamuonesha akiwa amebeba begi mgongoni, alafu akaandika, lawyer wa Jux ama mwanasheria wa Jux, nimewasili Zanzibar. Ninawahakikishia Jux yupo sawa kabisa. Haja panic, ni kwamba tu kanyoa kipara sababu kinyozi alimkosea kumchonga. So akaona akwangue zote tu aanze upya. So msiingize masuala yenu mengine na swala la upara. No. Jux akaja akamjibu hapa akasema mngese sana wewe. Unaona eh? So hiki ambacho anakisema Askana ni kama kujibu yale ambayo yamekuwa yanaendelea social media kwa watu wengi ambao wanatafsiri kwamba Jux kitendo chake cha kunyoa kipara ni kama stress hivi.
Yeah. Yaani msongo wa mawazo baada ya kuachwa na mpenzi wake, si ndio?
Sijui nani kamwacha mwenzie ila penzi kuvunjika. Naika tu ndo jana ka share kwamba hayupo na Jux, unaona eh?
Sasa unajua kitu kimoja, kama mtu ana msongo wa mawazo, kama na stress za mapenzi, ndiye ambaye amefanyaje, ametendwa.
Lakini hatuna uhakika, yani yes.
Kwa kawaida yani. Sisemei kwa Jux, nasema kwa zile ambazo watu wanasema kwamba pengine kuna uwezekano ikawa mshikaji ana mawazo ikapelekea paka kunyoa nywele. Sawa eh? Lakini unajua hakuna maamuzi magumu kama mtu kunyoa kipara. Kama hujafikiria hata siku moja uko na nywele zako nini, alafu uamue upige dongo, ni maamuzi magumu sana, unajua zile. Kwa hiyo mimi naona siamini sana kwa asilimia kubwa kama pengine Jux labda pengine ma stress nini, au sio?
Yeah.
Lakini labda tukaamua pengine kubadilisha muonekano, kuamua kuweka labda kitu tu kidogo watu waweze kuona utofauti wake. Je, akinyoa kipara inakuwaje? Lakini unajua kwa sababu amenyoa kipara kipindi ambacho tayari watu wamefahamu kwamba yeye na Naika wameachana. Kwa hiyo wanaunganisha yani.
Yeah. Yani ni coincidence imetokea, anataka kunyoa kipara na muda huo huo stories za kuvunjika kwa penzi lake zina trend sana social media.
Ehe, yeah. Yeah. Kwa hiyo amepiga dongo nini, familia ya madongo, watu wanaamini kwamba pengine labda ni mawazo, lakini basi tu ni mtindo mimi nahisi tu wa muonekano. Mimi pia nitanyoa.
Na karibu kwenye ulimwengu wa kunyoa vipara.
Sema nishanyoa sana, basi tu siku hizi nimeamua ni staff, lakini na mpango mwezi wa tatu.
Haya. Wache bwana.
Mwezi wa tatu kama mambo yangu yakikaa sawa nanyoa.
Anyways, unaonaje muonekano mpya wa Jux? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Sema mzee kiparo kila konzi. Tatizo makonzi yani.
Uwanja fulani hivi wa ndege.
Hatari sana.
Kokoto zinakuja kama zinakataa.
Alafu zinapotea. Zinakuwa ni zile zile.